Dino up in the house.
Yeah.
Bonge moja ngoma. Enzi hizo mshikaji kabla hajamrudia Mungu, right? JI nakumbuka kwenye QJ kwenye Wakali Kwanza, by the way.
QJ.
Yeah.
Shout out sana of course kwa DVJ7 kugengesha ngoma zote kale ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kitambo cha nyuma kwenye muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Yeah.
Niambie ni mkali gani ambao ulikuwa unamsikiza zamani kwenye chorus?
Mwanangu QJ.
QJ.
Really?
Nilikuwa nasikiza ile anasema misifai, yani nasisimka ile, ah, huyu jamaa anajua
Yeah.
Kwa uko unapita na wewe mule mule.
kuimba sana yani.
Yeah.
QJ, Makamua, Jocelyn, much respect
Yeah.
Wale ndio walikuwa unawatazama sana sana, eh?
Nice one.
sana, kwa sababu kwanza ilikuwa ni age yetu, umeona, alafu alikuwa anafanya ile R&B yani yenyewe.
Yeah.
No.
Ukirudi nyuma huko kidogo utakutana na kina TD pia.
That's it.
Yeah.
Kitu gani ambacho leo ukikutana na QJ endapo kama akitamani kurejea kwenye muziki utamwambia?
Anafanya gospel, labda arudi kwenye muziki wa dunia.
Nilisikia hivi karibuni kwamba amerudi anataka kufanya muziki wa kawaida Bongo Flava.
Yeah.
Oh yeah.
Nikaona hii ni kitu kizuri, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ana nafasi nzuri sana yani mziki mzuri haijalishi ulikaa kimya muda gani.
Unahisi bado ana nafasi nzuri?
Angalia mtu kama Dito, umeona alikuwa kimya
Okay.
Yes.
muda mrefu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukifanya tu ngoma kali unarudi tu hapo hapo right away. Watu wanasahau hata kama ulikuwa kimya.
Bwana, ichukue hiyo kama ni mshikaji wa QJ, mwambie mpe salamu zake kwamba Benpol ana appreciate kile ambacho anakifanya
Okay.
Yeah.
All right.
na akiamua kurudi kwa miguu miwili basi arejee.
Vizuri kabisa.
Kama una swali lolote kuhusiana unataka kumuuliza Benpol, achia kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, thebaseitv.
That's it.
At the same time, tukimaliza hapa interview yote itapanda kwenye channel yetu ya YouTube. Leo tafanya Alhamisi ya phone, sim.
Yeah.
Baby, why do you want to check my phone?
Yeah.
Really? Alafu ile swali litaenda direct kabisa kwa Benpol.
Yeah.
Nikirudi nitamuuliza kuhusiana na simu. Nikirudi. Time ya kali ni kali. Tunarudi bana dakika 0 tu.
Oh yo.
Okay. Sawa, nyinyi ambao mnaendelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, maswali yenu yote tunayaona. Lakini kali ni kali kama ilivyo kawaida yetu, tutapiga story na upcoming artist, lakini pia tutamweka na Benpol ndani. Kwa hiyo haya yote itakuwa ni kali ni kali. Lakini pia story mob zitapatikana kwenye Maujanja. Kwa kama una swali lolote kuhusiana na Benpol, achia kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, thebaseitv.
Yeah.
Benpol, mimi swali langu la kwanza kabla sijaenda kwa Moses Thomas ambaye ni mwanakaka, aliniambia kwamba yuko very inspired kutoka kwako. Huwa unajisikiaje mtu akisema kwamba nimeingia kwenye mziki kwa sababu nimeona Benpol anaimba vizuri akanivutia nikawa inspired? Unalizungumziaje? Huwa unajisikiaje?
Mimi nikiona hivyo kwangu mimi yani ni big deal yani. Yani unajua mimi nimeanza kuimba kama mtu ambaye anapenda kuimba, anajaribu kuonyesha hisia zake kwa dunia. Umeona? Kwa hiyo ikileta impact kwa watu, kwangu mimi nasema kwamba da bana, imeleta effect sehemu fulani. Yani naipa uzito na inazidi kuniongezea nguvu kwamba kitu ninachokifanya kumbe kinawafikia watu. Kwa hiyo I appreciate
Nice.
Okay.
For real.
Sasa leo napiga story na Moses. Moses yeye amekuwa inspired by Benpol pamoja na Belle 9. Watu wote hawa wakaka wawili kwa pamoja wameinspire kuingia kwenye mziki. Nataka tuambie story yake kwa ufupi, alikulia wapi, ikawaje kawaje, kwa kifupi sana kuhusiana na mziki.
Historia yangu ya muziki ilianza kanisani. Nilikuwa naimba kwaya, mzee wangu ni bishop right now. Kwa hiyo nilikuwa kwaya sana nini na nini. Watu wangu wa karibu walikuwa wakinisikia naimba wanasema, "Moses, unaweza ukatengeneza hela nyingi kupitia sauti yako kama ukiwa serious na muziki." So toka hapo taratibu nipo karibu na producers wazuri wakubwa. Nilikuwa naenda studioni kwao napitia pitia. Toka hapo ndo safari yangu ya muziki ilipoanza sasa. Baada ya kuona nachofanya wanakubali. Yeah. Kwa hiyo ikawa hivyo. Mpaka leo nimekuwa mwanamuziki na nafanya muziki huu.
Inspiration yako ni nani? Mimi nimeshakusaidia kutaja, lakini wengine ambao ulikuwa umewataja ni nani? Nani kakuinspire sana kuingia kwenye muziki ili hali wewe umetoka familia ya dini bana. Umetoka familia kabisa ya dini, uko unaimba kwa kanisani. Aliyekuinspire nani? Kwa nini usingekuwa unaimba nyimbo za gospel? Kwa nini umeamua kuingia kwenye R&B? Unadhani muziki unalipa? Especially sisi muziki mgumu. Unaona mwanzo Benpol anavyoona nini?
Mtu kabisa kwamba specifically inspire kufanya muziki. Lakini ni muziki wenyewe uliniinspire jinsi ulivyokuwa. Kuna watu nilikuwa nawasikiliza pia kama kina Bernard Paulo, I mean Benpol, kina Nurueli kipindi kile. So nilipokuwa nawasikia nikaona nikiimba kama wanavyofanya wao itakuwa poa zaidi kuliko muziki mwingine wowote ni ambao ningeufanya. Kwa hiyo obviously muziki wenyewe ndio ulinivutia zaidi kuufanya huu muziki naofanya sasa hivi.
kabisa.
Benpol kakonda kakonda isema. Tuambie nini idea ya ngoma yako?
Sitaki leo Benpol nipige. Nini idea ya ngoma yako? Lakini pia tuambie ulishawahi kufanya ngoma nyingine mbali na hii ya Solemba. Kuna ngoma zingine nyuma ulishawahi kuziachia na ulizifanyia kwa nani?
Solemba ni wimbo wa pili official kutoka, na mwanzo nilikuwa na wimbo wa kwanza niliotoa mwaka jana Disemba, ulikuwa unaitwa Nimebadilika. Nimebadilika ulifanya vizuri kwa sababu ulifanya vizuri wimbo wenyewe kwa sababu ulikuwa ni mzuri, lakini hatukuweka effort kubwa sana katika kupush kwenye media tofauti, nafikiri ndio sababu ilisababisha usipenye. Lakini ulifanya vizuri na ulifika mpaka kwenye channel za kimataifa. Umenipa marafiki, sasa hivi najuana na watu wengi, umenipa connection mbili tatu. Na Solemba ukawa wimbo wa pili kuufanya, ambao sasa nafikiri ni muda mzuri ambao unakwenda kumtambulisha Mose Thomas kwenye macho na masikio ya Watanzania.
Sawa basi, hebu tuambie audio umetengenezea wapi? Director ni nani aliyeshoot video yako? Mpe credit. Akati una shoot video, what the challenge did you face? Kuna kitu chochote ambacho kilitokea ukasema da, I say kuimba nako ni changamoto na kushoot pia video pia ni changamoto.
Mimi nina uongozi Sweseka Production ambao wao wako vizuri kwa maana wana video production na audio production. Kwa kila kitu kilifanyika pale Sweseka Production. Producer akiwa ni Nasda the pianist, ni producer mzuri, ndio aliyemsimamisha Baraka the Prince, mnamfahamu, ndio aliyefanya Moyo Mashine na zingine kama hizo. Na video alifanya director Deo Abel pale pale Sweseka Production, ni director mzuri ambaye niliona uwezo wake nikasema haina haja ya kumtafuta director mwingine wakati mimi nimeona jamaa anaweza na tunaweza tukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nikaamini kazi yake na kipaji chake tukafanya video. Challenge nilizokutana nazo hazikuwa kubwa sana kwa sababu tayari na experience na ya mambo ya video, japo unajua kwenye video wewe ndio unakuwa mhusika mkuu. Kwa hiyo unakuwa unafikiria vitu vingi, yani wewe ndio unakuwa na stress kuliko mtu mwingine yoyote. Ukizingatia zilikuwa ni different location, kama unaona video ina sehemu ya kijijini na mjini pia, na ilitulazimu tufanye siku moja, japo tulishindwa kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatakiwa vifanyike. Kitu kingine, baadhi ya characters ambao ilibidi wahusike nafikiri hawakuwa serious. Mimi sipendi sana kutumia watu waliozoeleka kwenye macho ya Watanzania, video queen huyo huyo mmoja. So tulitafuta video queen ambaye hajawahi kuonekana kabisa. Nafikiri ndio ilikuwa challenge kubwa kwake kwa sababu hajawahi kufanya hicho kitu na ilikuwa ni lazima afanye. Kwa hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa kwangu.
Sawa Thomas, kitu kimoja cha mwisho nataka utuambie. Umezungumza swala la collab, umemzungumzia swala la Baraka pamoja na Benpol. Kuna collab yoyote ambayo unaweza ukaifanya kati ya watu wawili? Namzungumzia Baraka the Prince pamoja na Benpol. Unaweza ukafanya nao collab au tayari umeshafanya nao hazijatoka? Huenda sisi hatuzijui na tunatamani kuzijua.
Na ngoma tulifanya na Baraka ambayo bado sidhani kama nitaitoa leo wala kesho kwa sababu ni vitu pia kwenye mpangilio. Ni rafiki yangu mbali na kwamba mambo ya muziki, lakini ni rafiki yangu tu kitambo na ni miongoni mwa watu walionishauri kwamba Moze imba muziki kwa sababu wao walikuwa wanapenda navyoimba kabla mtu mwingine yote hajajua naimba. Kwa hiyo waliniinspire kwenye muziki na collab zipo pia, I wish zitoke, lakini kwa sababu vitu vipo kwenye mpangilio zitatoka huko mbele inshallah.
Nice.
Sawa Baraka, tunaona collab iko njiani. Sawa?
So Bene una okay, namalizia.
Kitu cha mwisho, samahani kumalizia, kitu cha mwisho cha kuambia fans wako Moses Thomas, ikiwa utataka kuangalia pia video yako kwenye channel yetu ya YouTube au ya kwako ya YouTube, tunaifanya vipi na tukitaka kufollow pia?
Video ndo nimeshaitoa hii hapo, inaitwa Solemba na ni video nzuri ambayo wote wanaonifahamu Mose Thomas wameenjoy kuona kitu kikubwa na hawajakuwa disappointed, wamependa nilichokifanya na ipo YouTube tayari kwenye channel yangu Mose Thomas, unaweza ukaingia pale kwa subscribe ukapata vitu vipya kila siku. Video ni nzuri sana, ukiangalia utaenjoy. Pia kama mwanamuziki napatikana kwenye social network zote. I mean Instagram natumia Mose Thomas, Twitter @MoseThomas9 na Facebook pia Mose Thomas. Kuna fan page pale unaweza like.
Yeah. Oh, oh, oh. Yeah.
Swastika Production.
Huwa na smile napoiona picha yako kwenye wallet, najua niko mbali, ndio sababu mara chache usingizi sipati. Ulinipenda vyovyote nilivyo, ukanifata popote nilipo, kuniacha nilipopata matatizo, ulinishika bega na ukasema let's go. Kataza pombe isipambe kichwa chako umisahau, Mwingine Sudi akipiga simu, sio kweli mama, si unajua tena Dar es Salaam eka eka nyingi sana, ning'arishe kwa maombi yako, asubuhi mchana niombe, ili sikutwe huku wachawi wapo. Mwambie Mungu akwanilinde, mwambie mama siku hizi naimba, ilo usinisifie akajua na mavumba. Upo kwenye moyo wangu peke yangu wewe, nami namuomba Mungu akulinde milele. Vipi nikuache wewe, niende wapi mpenzi, nakujali wewe baby, baby, baby. Hey. No, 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 no. Sio solemba mama, sio solemba mama, mama. Mara ya mwisho jana nimelia niliposoma ile barua yako. Hivi ni kweli umezianza bia? Eti kisa nimekukimbia? Nilipo kuna mengi, hivyo nahitaji bidii. Usiseme hazifiki, ndoto zangu sio feki. Jinsi ulivyotenga muda wako kuongea mazuri hata chembe. Leo sivuti bangi wala kiko, nang'ang'ana mama upate sembe, choicho kidogo kipokee, baki na moyo wako kipekee, na kwenye sala zako nikumbuke, niteke Tanzania. Mwambie mama siku hizi naimba, ilo usinisifie akajua na mavumba. Upo kwenye moyo wangu peke yangu wewe, nami namuomba Mungu akulinde milele. Vipi nikuache wewe, niende wapi mpenzi, nakujali wewe baby, baby, baby.
Nasta.
Usiseme solemba baby, sio solemba mpenzi wewe.
That's it.
I know, man. Ben, unawapa nafasi vijana wengine ambao wanakuja kwenye game as collab, kwa sababu naona kama uko tight na ngoma zako wewe mwenyewe binafsi.
Nafanya collab nyingi sana. Kwa kipindi cha mwaka jana peke yake inaweza kafika hata 40.
Okay.
Lakini zinazotoka na watu ambazo wanakuwa nazo serious labda 4 au 5.
Sure.
Oho.
Hiyo ndio sababu ambayo imefanya mpaka niweka terms ngumu kidogo mwaka huu kufanya collab na watu.
Uliapia kwenye ngoma ya muziki, moja kati ya ngoma ambayo ilifunga mwaka 2016 na mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya vizuri.
Yeah. No, yeah.
Right? Kwa nini uliapia kwa sehemu ndogo sana kwenye ile ngoma?
Ule wimbo kila kitu kilichofanyika pale mimi nasema ni ugenius. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza tangia nimeanza kujua muziki sijawahi kuona wimbo chorus imeimba mara moja afu imepotea.
Sure.
Yaani wimbo unaanza, inafika sehemu ya chorus, inapigwa chorus mara moja, afu chorus hairudi tena hadi wimbo unaisha. Kwa hiyo sijui walifikiriaje washikaji, lakini naona ni ugenius. Hivyo vitu wanafanyaga Kanye West sometimes.
Yeah.
Na kitu kimetusua.
Umeona? Kitu kimetusua, watu hata wakisikiza hawajui kama chorus imeimba mara moja tu mle ndani.
Na kitu ambacho
Yaani haijajirudia.
unahisi ngoma ya muziki unahisi ilikuweka pazuri pia kwa mwaka jana?
Haijajirudia.
Sana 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 sana, na especially nje.
Kiasi gani? Okay.
Trust me, yani nje unajua bongo tunachukulia featuring, kashirikishwa nini, kawaida easy.
Yeah.
Yeah.
Lakini nje hapo East Africa, Kenya, Uganda, Nigeria, South Africa, kwanza kila sehemu ambako wimbo unakuwa played, uzito wa huyo mtu wa kwanza na ile aliyekuwa featured, uzito uko sawa sawa.
Yeah.
Ule wimbo umeenda mbali sana mpaka China, wapi. Naona watu downloads zinapanda. Mimi na platform yangu naweka mziki ambayo inanionyesha na watu wangapi wamedownload nchi gani. Naona pale rank statistics, naona Nchi ya kwanza ni hii, ya pili hii, ya tatu.
Ni nchi gani ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwenye kudownload?
Ukitoa Tanzania inakuja Kenya, Kenya inakuja US.
What? Haiwezekani.
Kenya inakuja US, US inakuja Ujerumani.
People are
What?
Yaani hizo ndo na unaona
listening.
Nice.
mpaka namba ya downloads. Hawa watu kadhaa wamedownload kutoka US, watu kadhaa wamedownload kutoka Ujerumani kiasi hiki.
Okay.
Kwa hiyo unaona zile pale zote na unaona zinavyopanda zile. Kwa hiyo ule wimbo umenipa mileage pia sana, kwa sababu wimbo umeenda sana.
Wakati tunapiga story na Darassa, alisema kwamba ngoma yake ya muziki ilikuwa iko tayari kabisa, lakini kwa sababu ulikuwa alikusikilizisha ukamwambia naomba nikae bana, na hiyo nyimbo mimi nimeielewa kinoma noma. Nataka tuambie ulikuwa connection ilikuwaje kati yako na ule nyimbo? Ulihisi kitu gani? Ulikiona kitu gani kwa jicho la tatu mpaka ukaamua kukaa?
Mwanzo mimi niliusikia ule wimbo kama wimbo ambao unahitaji flavor ya kuimba. Alinisikiza ule wimbo pap, akauplay, nikamwambia mwanangu, humu unahitaji flavor ya kuimba. Sio lazima niwe mimi, lakini unahitaji flavor ya kuimba. Ila mimi wimbo namzuka nao, naweza kukuwekea kitu hata ukatafuta msanii mwingine ukamuimbisha.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa tulivyorudi da nikamwekea ile, nilipomwekea ile, sasa watu wote walikuwa pale wakasema, ah, mwanangu mbona hii kama imekaa, mwanangu hatuweki mtu bana.
Nice.
Malizia tu wenyewe, kama una chochote cha kuongezea hapo, ongeza. Ndio nikaongeza zile flavor.
Akaua.
Yeah.
So nataka kujua kama muziki ndo ambayo ilitengeneza hasira kwenye phone in terms of production, kwa sababu I
Ukaua.
Labda kuweka trust hata kwa Mr.
think
Eazi, labda ukizingatia Mr.
you know that's it,
Eazi sasa hivi anafanya sana vizuri Mr. Eazi.
Sana.
kwa sababu imetengenezewa Tanzania alafu hatukutegemea kile ambacho kimefanyika humu ndani. Na wakati naitazama mara ya kwanza nilijua umeshuti either ni South Africa ama Nigeria.
Phone.
Sijui, kwanza shout out kwa director ambaye alifanya
Yes, phone.
Hanscana.
Hanscana.
Yeah.
It sound the international level, yani it's like you go in, it's killing, man.
Thanks my brother.
Ni kweli phone ili naamini muziki ndo imekufanya utengeneze hasira hizo?
No, phone ilikuwepo before muziki haijatoka.
Okay.
Oh.
Yaani phone nimerecord mimi. Kwanza huwezi amini, phone nimerecord nikaiweka tu, nikaituliza tu.
Pending. Yeah.
Nikaendelea na maisha.
Ukaitundika.
Nikaituliza tu pembeni tu.
Ah, okay.
Nikaendelea kurekodi nyimbo nyingine hapo mbele kama nyimbo 5 6 zingine. Producer akaniambia, mwanangu, hebu tuanze kusikilizisha watu tusikie maoni bwana. Hizi nyimbo tunarekodi nyingi. Mbona phone umeiacha? Kwa hiyo ikabidi tuifufue phone, tuanze kuisikiza upya. Umeona, ndo nikamtumia na Easy akaielewa. Nikaja mimi mwenyewe kwanza nilirudi studio nikarudia verse, nikarudia kurecord verse, afu nikamtumia Easy akaipenda, akaifanyia verse, umeona. Lakini wimbo ulikuwepo before.
All right.
Umeona. Alafu video yake, video tumeanza kuiplan video November mwaka jana.
Do?
Video ya muziki imetoka November mwaka jana kama sikosei.
Yeah.
Imetoka November mwaka jana. Phone video tumeanza kuiplan November mwaka jana. Umeona, kwa hiyo hakukuwa na connection kwa sababu ingekuwa imetoka afu labda imekaa muda fulani, ile ya muziki ingekuwa imetoka afu imekaa muda fulani, tungesema
Connection yoyote.
Yeah.
kwamba labda imeambukiza.
You All right.
Okay, sawa.
Lakini planning ya phone video ilikuwa imeanza muda mrefu.
Okay.
For
Ulizungumzia swala la watu kudownload, unaangalia charts za nchi mbalimbali wanavyo download. Nataka tuambie system yetu kwa Tanzania jinsi ya kudownload, mtu ananufaika vipi? Let's say Mtanzania, msanii kama ambao umeshirikishwa, unanufaikaje baada ya watu wa nje ya Tanzania kudownload? Yale mapato. Unajua pale anapodownload tu ni pesa inatumika, analipia ndio maana anadownload. Sasa mapato ya pesa yanakuwaje kwa wewe msanii ambaye umeshirikishwa?
Very good question.
Unanufaikaje?
Bado Bongo hakuna mfumo mzuri wa mshirikishwaji
Kunufaika.
kunufaika.
Tunafake, okay.
Labda wewe mwenyewe tu useme kwamba bwana, mimi collab na charge milioni 5 au milioni 10, labda hivyo.
All right.
Lakini useme kwamba ukifanya feature, ukiwa featured kwenye wimbo, ule wimbo download zake na unapata cut, hamna, hiyo bado Bongo haipo.
Zungumzia Benpol kama Benpol. Tushauri tufanye nini sasa? Tufanye nini? Serikali labda iplay part gani? Au mimi msanii nifanye nini ili tuwe na system nzuri? Kwa sababu naamini mabadiliko yanaanzia kwa watu wakubwa.
Mfano,
Upcoming artist hawezi kufanya mabadiliko. Mimi msanii ambaye ni mkubwa ndo naweza nikafanya mabadiliko. Yeah.
Mimi kwa mfano, mimi kama Benpol nimewahi kutweet siku moja. Mimi utaratibu wangu niliofanya sasa hivi it's either uje na ngoma kali ambayo utaniambia mimi namiliki wapi, umeona, kwa kama partner kwenye huo wimbo.
Yeah.
Okay.
Either mimi namiliki downloads au namiliki YouTube, either tunafanya gharama zote, video and everything, umeona, na mimi nakuwa nimekuwa featured, then wimbo unakaa kwenye channel yangu ya YouTube,
Okay.
All right.
umeona. Au Wimbo unakaa kwenye channel yako, mimi nafanya downloads, nauza digital, yani nauza ule wimbo audio yake kwenye internet, au unanipa RBT, caller tunes na mitandao ya simu.
Okay.
Yeah.
Either hivyo unipe partnership hivyo, au ulipe dola 5,000.
Oh my God, nita calculate.
That's a lot of money, man. Anyway, so are you guys going to Maujanja ama tumalizie kwenye swali?
Swali la mwisho la kwenye kalini kali. Time ya DVJ7.
Anyway, nafikiri
Save the energy. Yale maswali yetu yote matatu atakuja kujibu kwenye maujanja.
tutakuja kwenye zile ngoma tatu and then tutakuja kwenye, kwa sababu tuko kwenye season ya Valentine.
Yeah.
Kwa hiyo endelea kuvumilia vumilia tu, brother.
Yeah, haina noma.
Time ya DVJ7 kwenye 1 and 2 dundo dundoni.
Ha.
Yeah.
La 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 la, la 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 la.